Ndio ushaanza.
Nafanya kazi.
Ndio ushaanza kujilambalamba
Naacha kazi nafanya kazi. Haya, una shida gani? Wakati ule nimemfunika. Wakati nimemfunika, wanaambia mganga, mimi nataka utajiri. Utaweza masharti ya utajiri?
Rap inaitwa The Captain Mwana Steve na Flora, au sio? Niko na ndugu yangu hapa Mapombe, au sio? Lakini pia tuko kwenye hii ni behind the scene ya nyama ya mwanangu ya kwake mganga wa taifa, msanii mkubwa Tanzania Mwakatobe. Hivyo kwa hiyo tuko hapa set na tuko tunaweka mambo sawa kama unavyoona Mwakatobe yupo na Mr. Kawaida hapo anampanga nini, sini ilivyo.
Wewe pumbavu, mtoe nani kafara? Wewe kutoa mimi kafara? Nini na nini na nini? Wewe umefikaje?
Kuangalia kule. Unakuangalia kule mkeka.
Kaangalia.
Ondoka ndo anakuja yule dada yule. Huyo hapo. Mganga, kuna tatizo. Sio nini na nini na nini. Sawa.
Endelea kusubscribe, like na comment kwenye channel ya Mwakatobe.
Mganga, kuna tatizo. Twende nyumbani. Kuna tatizo nyumbani. Tunaondoka tunaacha nyinyi mna nani?
Wale tukamela kwa nataka niwaambie kitu nakumbuka. Alafu jamani,
Shika shika ushote.
Vizuri. Basi tupigeni ngoja
Ah, sikutoiona nini mwana.
Haina shida, hiyo imenyoka. Naomba kofia changu hicho. Ile nani yangu ile
Wewe tu.
Nani yako au si?
Ah, mmeanza mabongo.
Wewe shuka ni mbele.
Hilo shuka hilo utampa huyo hapo. Sini yetu hapa. Sini inaonekana umekuja kwa mganga. Mganga, mimi nataka unifanyie dawa, mume wangu nimweke hapa. Nimshike nimweke hapa. Sawa. Kwa mimi nitafanya fanya mbwembwe zangu pale na nini.
Nikifanya kikasi hapa, nikikaa hapo na nyama.
Hapo maana yake wewe unakuja kutokea huko. Basi utatokea huko. Wakati na hilo tambara unamfunika baadaye.
Baadaye kasha nani?
Inafunguka tumekaa.
Wewe umekaa zako.
Inafunguka amekaa. Utamwekea upembe. Ndo anuie. Au si unampa ushike leo. Utampa ushike.
Kwa hivi. Unaona kuharibika ukae juu. Umesikia Mwakatobe? Ule kugeuza kwa hivi. Unaona
Nini huko?
Huko juu.
Ah, ukaile.
Na yule mdoli mwanasesere kwa.
Ah, yule mdoli yule huko acheze. Yule si ndo alivaa bigaili yule.
Sasa si umeelewa dada? Kwa maana yake hapa tutafungua na Mwakatobe. Nani mdogo wangu mkanda uko wapi? Tutafungua na Mwakatobe kwamba yeye amekuelewa. Haya, waeleze wakulu, unampa huo. Unampa huu upembe.
Mimi wakulu nawaambiaje?
Unaambia kwa sauti. Ndio wewe unazungumza maneno, wewe mume wangu sio muweke hapa. Mume wangu sio nimuweke hapa, sio kafanyaje, sio na nini na nini. Sawa. Mfunge Mwakatobe. Leta tumfunge Mwakatobe. Ukishamaliza ukirudisha, wewe ndo
Au sana nini akijiweka wenyewe inasikika vizuri.
uma akijiweka
Mwelekeze sasa jinsi ya kuweka. Ah, kumbe unajua kabisa.
Akioo kiwe nje.
Nakuweka.
Ndio, kwa hiyo na kawaida akija wewe utakuwa umemfunika tu. Wewe ukija
Yaani ile ngoja tuianze kazi yetu na kufunika.
Funika tu basi unaingia.
Sawa.
Wakati anaanza kazi pale.
Oh, kawaida. Mwambie mikambale ya pale mwanangu yale.
Ah, tabu.
Kuna mikambale.
Lete mwanga, lete mwanga huo.
Jelo jelo bukubuku pale.
Buku mikambale ya mama.
Olo fresh, alo fresh yani, alo kibosi yani.
Mlete mpeleke.
Ah, sababu anacheka ndugu yake.
Sawa.
Eh?
Waache.
Mbona anacheka sasa?
Ah, sawa.
Mbona anacheka?
Vidole.
Mbona anacheka? Mbona anacheka?
Ah, kama.
Tushuti. Tushuti. Tueleweka huko.
Umeelewa? Basi ngoja niimbe vimbo vyangu. Haya, nini tatizo?
Haya. Sababu anacheka jirani.
Mganga, mimi nina shida. Solokondo kobo. Mimi nataka mume wangu mweke hapa, si ya nini solokondo kobo. Umeona eh? Sawa.
Hapo nyama.
Eh.
Linaniumiza.
Turudie.
Turudie unyoshe vizuri.
Tena.
Zungumza kwa msisitizo, umekuja kwa mganga.
Yaani mtaalamu.
Tena ngoja.
Karudia sasa group action.
Hapi?
Twende action.
Ndiyo, karibu.
Umeshaka vizuri.
Ndiyo, karibu nina.
Twende.
Twende action.
Ndiyo, karibu na kusikiliza.
Yaani mtaalamu, mi nataka unifungie mme wangu.
Solokondo kobe. Solokondo kobe.
Kila nitakachomwambia anisikilize.
Solokondo kobe.
Sasa mbona shoti unacheza tofauti? Bye. Twende action.
Ni mdodo mwana mwali ni mdodo. Awa. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo. Awa. Wabwanga ni mdodo. Awa. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo. Awa. Ni mdodo mwana mwali ni mdodo. Awa. Wakulu ni mdodo. Awa. Wabwanga ni mdodo. Awa. Ndiyo nakusikiliza.
Yaani mimi mtaalamu nimekuja.
Piga hiyo ndio nakusikiliza. Tusipite hapo nani ndo mwanga ulipo. Twende action.
Awa. Ndiyo nakusikiliza.
Twende action.
Shoga yangu, leo nimekuja na ubuyu wa moto. Nikasema kazi gani shoga uniunguze peke yangu? Kwanza nikampelekea udugu wangu.
Ubuyu gani huo?
Ianze tena hiyo. Akaa tena vile
Kate.
Okay, twende tuanze action.
Shoga yangu, leo nimekuja na ubuyu wa moto. Nikasema nini mimi uniunguze peke yangu? Kwanza nikampelekea na udugu wangu. Shoga, katika pilika pilika zangu kama unavyonijua, nimekutana na mkaka huyo shoga yangu. Mkaka mzuri. Cha kwanza kapanda hewani. Mkaka ana sura.
Wapi huko?
Huko kwenye kaeka zangu kama unavyonijua.
Je, ulivyokutana naye unamjua?
Nimjulie wapi wakati ndo nimemuona hapo. Alafu sasa cha kushangaza shoga yangu, nimemkuta ameongozana na yule mtoto wake Mwakatobe.
Je, unahisi wana ukaribu gani?
Siwezi nikahisi chochote kile mimi kusema kweli, sio mfalme njozi mimi. Useme ni yote eti kwamba watu wakiongozana sijui labda wanafanya nini, mimi sijahisi chochote. Ila mimi binafsi shoga yangu, hadi nimekuja kukupa wewe ubuyu, mimi yule mkaka nimetokea kumpenda.
Ila usikate tamaa, mambo mazuri hayasaki haraka na mvumilivu hula mbivu. Tumemwonea papa kijijini. Fanya mchakato, pilika pilika, pita huku pita kule, ndani ya siku hizi uhakikishe ushajua kafikia kwa nani, anaishi wapi.
Ndio maana nachokupendea hapo shoga yangu, hauna mbambamba. Sasa mimi shoga yangu, huo ushauri wako ulioniambia huo, mimi naufanyia kazi. Nisiwe na haraka. Mimi cha kwanza hapa cha kufanya, itabidi hapa nijue kafikia kwa nani na kwa nini kaongozana na binti yake Mwakatobe. Nikishapata hilo jibu shoga, kama wana ukaribu wowote ule, shoga baby nana ninatamba naye. Kama una
Kama nakuona vile.
shoga mbona ufanya pa ukalipuka. Sasa sikiliza, mimi na zangu huko, wewe nitakurudia kesho, sawa?
Haya, poa, karibu.
Sawa? Kesho.
Kimbia sasa
Hujanichoka au?
Wewe unataka msaada au umekuja kwa mabishano?
Pashambe bwana. Bwana mimi nahitaji msaada.
Nitakusaidia ila njoo wakati ujao.
Pashambe. Yaani kunaweka muda wote hivyo. Alafu nataka niondoke hivi hivi kweli?